Shangilieni basi Waziri Mkuu.
Katika mahitaji maalum ya vifaa ambavyo vitakaogawiwa leo, Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetoa ahadi kwa vitendo. Katika mkoa wa Dar es Salaam tuna ujumla wa vitengo 40 vyenye watoto wenye mahitaji maalum wanaosoma pamoja na watoto wasio na ulemavu. Katika hilo, elimu kwa watoto hao inapatikana katika vifaa vya kujifunzia. Na pia vifaa hivyo tulikuwa tunavyo, lakini vilikuwa havitoshelezi. Sasa katika ahadi ambayo alitoa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati alipokuwa anapita katika kuomba kura na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, aliahidi kwamba kwanza kutakuwa kuna elimu bure, lakini pia mahitaji kwa wale watoto ambao hawana uelewa au hawaoni vizuri au wana mahitaji ya kupata hivi vifundishio. Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu, Mheshimiwa Rais ameyatimiza. Leo hii kutakuwa kunagawiwa shule 4 ambazo zinahitaji haya mahitaji ya vifaa maalum, na katika mojawapo ni shule hii ya kwetu hapa ya Uhuru Mchanganyiko. Mheshimiwa Rais oye!
Wanafunzi wenye mahitaji maalum wana uwezo wa kushiriki katika maendeleo kama wanafunzi wengine wowote. Tumeona jinsi ambavyo wametuimbia vizuri, na vile vile ukija kwenye swala la kitaaluma wana uwezo mkubwa tu wa kufanya vizuri katika masomo yao. Kazi kwetu sisi kama serikali ni kuwawezesha. Hivyo basi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vifaa ambavyo utazindua usambazaji wake vitasambazwa katika shule 213 kati ya 408 za msingi ambazo zina wanafunzi wenye mahitaji maalum na shule 22 za sekondari kati ya 43 zinazopokea wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vifaa vya kupima au kubaini kiwango cha mahitaji kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum vitasambazwa katika mikoa yote 26 Tanzania bara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vifaa vilivyonunuliwa ni pamoja na mashine za kuandikia, mashine nukta nundu ambazo mkiangalia pale pembeni zile briefcase hazijaweka fedha. Zile briefcase zimeweka sasa vifaa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, ziko 932. Tumenunua vivunge vyenye vifaa vya msingi vya kujifunzia kwa wanafunzi wasioona, jumla ya vivunge 1495. Tumenunua karatasi za kuandikia maandishi ya nukta nundu rimu 2548. Tumenunua karatasi za kududufia maandishi ya nukta nundu rimu 1150.
Zoezi la leo hili hapa limetanguliwa na zoezi la usambazaji wa vifaa vya masomo ya sayansi kwenye sekondari tulilolifanya pale Lugalo asubuhi ya leo. Kwa hiyo leo ni siku ya elimu tu ambako tumefika hapa kwa ajili ya kuhitimisha zoezi hili, na zoezi hili litanufaisha shule za msingi 213 kati ya shule 408 na shule za sekondari 22 kati ya shule 43 zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Pamoja na vifaa vya wanafunzi wasioona na wenye baki ya usikivu, serikali pia imenunua vifaa kwa ajili ya walimu ili vitumike katika kufundishia na kwa ajili ya upimaji ili kubaini mahitaji maalum ya ujifunzaji wa watoto wanaoandikishwa shuleni. Hiki ni kielelezo cha dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha kuwa kila mtoto wa Kitanzania mwenye umri wa kwenda shule anapata huduma hiyo bila ya kujali hali yake kimwili, kiakili, kiafya au uwezo wake wa kifedha. Natoa wito na napenda sana kuwasihi wazazi wote nchini, tusikate tamaa na wala tusikatize ndoto za watoto wetu za kufika mahali wanapokusudia. Serikali hii chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli inayo dhamira ya dhati ya kuboresha elimu, na katika kuboresha elimu tumejipanga vizuri, kwanza kwa kuongeza bajeti inayotuwezesha kuendesha shughuli za elimu nchini ikiwemo na ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Lakini mbili, tumejipanga kuajiri walimu. Nimeona namna ambavyo shule zenye mahitaji maalum zinavyohitaji kuwa na idadi nzuri ya walimu.
Tunahitaji kuwa na idadi kubwa ya walimu. Nimeona namna ambavyo walimu pale wanavyohangaika na vijana wetu. Kwa lazima tuongeze idadi yao ili waweze kujipanga vizuri na kuwahudumia watoto hao. Kwa nataka niwaahidi kwamba tutatumia. Lakini pia kwa utaratibu ambao leo tunauanza na tulishaanza huko nyuma wa ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Na utaratibu huu tulianza mwaka 2013. Nakumbuka mimi nilikuwa naibu waziri wa elimu. Tulikuwa tunapeleka fedha kila halmashauri na tunaendelea kupeleka fedha kila halmashauri sio chini ya milioni 6 zenye lengo la kuwezesha mkuu wa shule kupitia afisa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kuwanunulia vifaa maalum. Ukikukamata umeoa mwanafunzi, yaani umemuondoa shuleni umempeleka nyumbani anakuwa mkeo, wewe ni wa kufungwa miaka 30 bila mzaha. Lakini wewe mama na mumeo wote wawili kwa pamoja, tukigundua mmemwozesha mtoto wenu mwanafunzi ati kwa sababu mnataka ng'ombe, mbuzi, kondoo, miaka 30 wote wawili jela. Na tumeendelea kusisitiza, wewe mama na mumeo mmemsindikiza mtoto wenu wa kiume kwenda kuoa, anaenda kumuoa mwanafunzi, tena bora uulize unaenda kumuoa nani kabla hujaenda. Ukifanya tendo hilo miaka 30 jela, wewe na mumeo na mkeo wote ndani. Kwa nataka nasisitiza hili, nataka niwaambie serikali imedhamiria kumlinda mtoto wa kike apate elimu mpaka chuo kikuu. Akifika kule atafanya maamuzi mwenyewe, wala umlazimishi.